Wananchi wa kata ya Kwamagome halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga wameitaka serikali kuwanyang'anya watu wote ambao wamepora maeneo ya wazi kwenye mitaa mbalimbali ya eneo hilo, hasa maeneo ya soko na michezo. Wananchi hao wametoa malalamiko hayo mbele ya mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Handeni Musa Mkombati alipofanya ziara ya kushtukiza kukagua maeneo ya wazi kwenye kata hiyo na kukuta lipo eneo la uwanja wa michezo, yupo mwananchi amelima mahindi na hali ilikuwa kama ifuatavyo.
Nipe nyaraka za serikali, mtu yote aliyokusainia kufanya kazi hapa, nipe nyaraka moja wapo tu. Mimi nitaachana na wewe, nitadili na wewe aliyokupa nyaraka. Lete nyaraka moja tu.
Mheshimiwa, palipoharibika uongozi wa kwanza ulionipa.
Uongozi umekupa, unakupa na nyaraka au unakupa tu kwa maneno?
Na karatasi.
Awali wakitoa malalamiko hayo, wananchi hao Kasim Moyo na Ayubu Lukuwa wamesema hawafahamu mtu huyo amepata vipi eneo hilo na kuhisi wapo viongozi wa serikali wanahusika na eneo hilo na ndio maana maeneo ya wazi kuna watu wanajimilikisha.
Kuna mtu ambao kaja hatumjui kwamba huu kapewa na nani, tunamtafuta aliyompa uwanja akaulima na trekta akapanda mahindi jema, alafu sio mkazi wa hapa. Ndio tukija hapa tunamtafuta nani aliyompa, ndio maana tukakataa hii eneo, tunamtafuta aliyompa nani.
Huyu mwenzetu anafanya hivi kwa dharau au kuna mkono wa mmoja wetu? Maana pengine kuna ugali wa mtu, hatuwezi jua, labda diwani mwenyewe amejisikia kwamba wewe endelea tu, ukija kwangu mimi nawarudisha. Lakini hapa hakuna aliyeruhusiwa kulima. Yaani cha kwanza ni hicho.
Baada ya kupokea malalamiko hayo, mwenyekiti Mkombati akawatupia lawama baadhi ya viongozi wa serikali za mitaa kwa kushindwa kuchukua hatua za haraka kudhibiti hali hiyo ya wananchi kujimilikisha maeneo ya wazi.
Serikali lazima msimame sawasawa. Hapa mmeonyesha udhaifu. Yaani mimi siwafichi ndugu zangu, hapa tumeonyesha udhaifu kama serikali. Mtu mmoja mpaka anafika mahali analima, anapanda eneo ambalo kabisa mnajua hili ni eneo limetengwa kwa ajili ya michezo. Serikali mpo. Lakini mpaka watoke wataalamu leo waache majukumu mengine waje waongelee mgogoro ambao serikali ya mtaa mngeweza kumaliza hili jambo. Simameni sawa sawa. Tunataka twende, sio kurudi nyuma.
Akitolea ufafanuzi wa eneo hilo, mtendaji mtaa wa Hedi Kretus Shayo amesema walishamuita mtuhumiwa ofisini lakini alikaidi kufika akitoa sababu mbalimbali.
Na baada ya hapo sasa tukamwambia uje ofisini, ambayo ilikuwa ni kesho yake. Ile kesho yake akasema nimefiwa. Akaenda wapi? Akaenda kwenye Njugo kwenye msiba. Toka hapo akaweza kufika tena ofisini. Akamwambia pale ulikolima usipande. Na vijana pia wakaja, tukawaambia jamani, kama mmekuja nyie ule uwanja hebu zungukeni wote ili tuweze kupanda zile alama. Kwa hiyo leo anajitetea.
Wataalamu wa halmashauri ya mji Handeni waliofika kwa ajili ya kusikiliza na kutatua changamoto hiyo wamemtaka mhusika baada ya kuvuna mazao yake akabidhi eneo hilo serikalini, huku akitakiwa pia kulipa faini.
Nilikuwa nafikiria kwa vile ashalima, yani avune haya mazao, baada ya hapo eneo libaki kuwa wazi kwa ajili ya serikali.
Sisi tunakutaka kwamba mazao yako yasimamie uyavune. Ukimaliza tena, sijui mtaalamu yupo hapa atuonyeshe kwamba anakomaa mwezi gani. Ukishamaliza kuvuna tu, naomba nenda ofisini, kabidhi eneo la watu.
Mtuhumiwa anayehusika kulima eneo la wazi ambalo ni kiwanja kwa ajili ya michezo, Abedi Musa, amesema amekubali maagizo yote yaliyopewa na serikali na atarejesha eneo hilo, huku akigoma kufafanua amelipata vipi eneo hilo.
Nimekubali serikali ilivyoamua. Nimekubali kwamba nikishavuna mahindi mazao yangu nikabidhi uwanja.
Kutoka hapa kata ya Kwamagome wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.